Bwana Yesu asifiwe. Cha kwanza niweze kumshukuru Mwenyezi Mungu kuwa salama mpaka siku hii ya leo, na pia vile vile nishukuru kampuni yangu ya Mafia Boxing Promotion na kampuni yangu ya Maisha Cashers and Food Life. Na pia vile vile nataka kuambia Watanzania niweze kuwatoa hofu na pia vile vile niwatoe wasiwasi Magulambo.
Umeniweza.
Nimejiandaa vizuri, nina utimamu wa akili pamoja na mwili kuweza kuhakikisha naendeleza jina langu la Knockout Master. Na pia vile vile naishukuru kampuni yangu ya Mafia Boxing Promotion kwa kuweza kuniongezea watu waweze kunisaidia kazi, kwa sababu katika ile kampuni mikanda mingi sana ya kidunia inatakiwa kufika katika ile kampuni. Kwa hiyo mimi mwenyewe nitachelewa. Nashukuru kwa kuniongezea watu ili kampuni iweze kwenda juu zaidi. Na nataka kidogo kumwongelea mpinzani wangu, ni mzoefu, lakini niwatoe hofu pia vile vile kwamba yeye ni mzoefu, lakini mimi najua nini ambacho nakwenda kukifanya, kwa sababu sio fight ya kwanza wala ya pili. Kwa hiyo naendeleza matokeo yangu mazuri, naamini siwezi kurudi nyuma. Yeah.
Naam, mimi na swali moja la kizushi kwako Ibrahim. Kwenye hizi redio mbao zipo zinasema kwamba wewe ni bondia ambayo umenyanyuliwa, kwamba wewe ngumi huwezi sana. Sio mimi, watu wajibu wao, simjibu mimi. Karibu.
Unajua siku zote huwezi kuwakataza watu kuzungumza, kila mtu anazungumza ambacho anajisikia yeye mwenyewe, huwezi kumzuia hata kidogo. Lakini tunachotaka kuambia, sitakuzungumza sana, tukutane tu tarehe 10 mwezi wa 10, walipie tu king'amuzi cha Azam TV kwa sababu ndio imechukua ridhaa hii ya kurusha ile pambano live siku ya tarehe 10 mwezi wa 10.
Asante sana. CEO, mtu anayedili na protocol za mabondia kuweza kujibu watu na kuongea kwa utulivu, muangalie kwa jicho la pili. Hilo swali na kisha uongelee pambano lako, umejiandaa vipi?
Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mpaka siku ya leo kuwepo hapa, yote mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza napenda kuwatoa wasiwasi wa Tanzania kwanza, kwa sababu wengi watu wa Manzese, watu wa Bagamoyo, mashabiki wote walikuwa wanataka kujua Pialali inakuwaje, kwa sababu kuna bondia mmoja alishaongelea kwamba Pialali hawezi kucheza Azam TV. Sasa hii Azam TV ni ya wote wa Tanzania na akiwepo Pialali. Kwa hiyo nimerudi, nashukuru wa Tanzania, napenda kuwatoa wasiwasi wa Tanzania na watu wa Manzese. Nimerudi Simba Azam TV tarehe 10 na kiwasha. Pia napenda kumshukuru Mama Samia Suluhu Hassan na napenda kushukuru uongozi wa Mafia Boxing kwa sababu hao ndio kila kitu mpaka tunaweza kufika malengo yetu na Watanzania pia. Na pia napenda kuwashukuru watu wa Manzese, umoja wetu wa Manzese wote wanaonisikia na wananiangalia, napenda kuwashukuru na mafaiti ipo. Na ila nachoahidi tarehe 10 siwezi kuongea mengi, ila twendeni mkaone tarehe 10 hizo vurugu na fujo nilizofanya pale, Mungu ndio ataona siku hiyo. Asante sana.
Sina swali lingine kwake, makofi mengi, kajielezea vizuri. Tusubiri tarehe 10 tuweze kuona mambo yatakavyokuwa. Waweza kwenda kuketi kaka. Na
Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Bwana, kwa majina naitwa Kalolo Amiri kutoka Mafia Boxing Promotion na pigana katika msani ya Bantamweight. Bwana, mimi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa nafasi hii ya kushiriki mpambano wa tarehe 10. Nashukuru viongozi wangu wa Mafia Boxing wote kwa kunipa nafasi hii. Bwana, sina mengi ya kuongea ila siku ya tarehe 10 ni bora kufa kuliko ng'oe. Yaani ndo mwana mtu mpaka mkome safari hii. Angi mwateia.
Nikuelewa. Naam, Kalolo anasema atapiga mtu mpaka afe, si ndio?
Yeah.
Umwachi.
Sasa pale safari mimi naongea kwa vitendo, yaani napiga mtu mpaka niue. Yaani mtu mwana mtu mpaka mkoe, maana na hasira.
Na hasira hii Kalolo inatokana na kwamba pambano labda lililopita kufanya vizuri au ni hasira tu ya kwa ajili ya pambano linalokuja?
Pambano lililopita ndio lilonifanya mimi kuwa na hasira nyingi. Pia nimejifunza mengi kutoka ile pambano ambalo limepita. Sema makosa yangu naamini Watanzania nimeyafresh, kwa hiyo watanisamehe, naenda kurudisha tena heshima. Watanzania naomba waniamini, wasinivunje nguvu, wazidi kunishika mkono, tuko pamoja.